Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utapitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Tunachokifahamu kwa sasa hivi, msanii Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz wamekwisha achana, na hiyo yote ni baada tu ya Zuchu kuweza kuthibitisha wazi kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kuposti ujumbe ambao ukiwa unaelezea kuwa wameweza kuachana yeye pamoja na msanii Diamond Platnumz. Mpaka sasa hivi haijafahamika ni sababu gani iliyopelekea mwanadada Zuchu aweze kutengana na msanii Diamond Platnumz, lakini kubwa zaidi wengi tunafahamu Zuchu pamoja na mwanadada Zari the Boss Lady ambaye aliwahi kudate au kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii Diamond Platnumz, basi wamekuwa ni watu ambao wana ukaribu mkubwa, na ndiye amekuwa mzazi mwenzake na msanii Diamond ambaye walipatana sana na mwanadada Zuchu. Na kipindi msanii Diamond Platnumz akiwa anaenda South Africa mara kadhaa sana, Zari the Boss Lady alikuwa akitamani sana Zuchu na yeye aweze kufika pamoja na msanii Diamond Platnumz, lakini Diamond alikuwa hapendi sana kwenda na mwanadada Zuchu, kwani alihitaji sana kuweza kujiachia na Zari the Boss Lady. Lakini Zari ndiye mtu mmojawapo ambaye ameumia zaidi kwa penzi la Diamond pamoja na Zuchu kuweza kuvunjika, kwani yeye amekuwa ni mwanamke wa pekee ambaye alikuwa anapendana sana na mwanadada Zuchu na walikuwa na urafiki wa muda mrefu. Sasa baada tu ya Zuchu kuweza kutangaza kuwa yeye pamoja na msanii Diamond wamekwisha achana, unaambiwa Zari the Boss Lady aliamua kumtafuta mwanadada Zuchu kwa kumpigia video call kwa kumtaka aweze ili mradi tu aweze kumfariji, lakini mambo kadhaa ambayo aliweza kumwambia Zuchu ni mambo mengi sana, na siku ya leo msanii Zuchu ameamua kufunguka hayo mambo ambayo mwanadada Zari the Boss Lady aliweza kumwambia, kwa sababu anasema baada tu ya kuweza kuongea na mwanamama Zari the Boss Lady, basi ameonekana kuwa na furaha, lakini pia kuweza kuwa na imani ya kuendelea kuishi, kwani tunajua swala la kuachika sio jambo jepesi, ni jambo ambalo ni zito kweli kweli, haswa haswa kwa yule mtu ambaye ndiye ameachwa. Na Zuchu amefunguka wazi siku ya leo na kusema kuwa Zari ni mwanamke wa pekee yake, kwani ana moyo wa kipekee sana na hajawahi kuona ex ambaye amewahi ex wake wa msanii Diamond ambaye ana mawasiliano naye mazuri kama mwanadada Zari the Boss Lady. Na Zuchu amefunguka na kusema kuwa mwanadada Zari aliweza kumpigia simu kupitia video call na kuweza kumfariji na kumpa maneno mazuri ambayo yakamsababisha aweze kuinuka tena na kushindwa kabisa kukata tamaa. Alimwambia usivunjike moyo kwa yaliyotokea, kwani bado una muda mrefu sana wa kuendelea kuishi, na hivyo basi unatakiwa kujipa moyo na kuendelea kusonga mbele ili mradi tu uweze kufata ndoto zako na utimize ndoto zako. Lakini akamwambia wewe bado ni msichana mdogo tu, lakini unaweza ukapata mtu mwingine na maisha mengine yakaendelea. Lakini Zari alisisitiza kitu kimoja kwa Zuchu kuwa usisikilize maneno ya watu wanayosema kwenye mitandao, hivyo basi unatakiwa kujipa moyo na kuendelea kufanya kazi zako za tasnia ya sanaa ya muziki ili mradi tu uweze kufika mbali. Lakini baada ya maneno yote ambayo Zari amempatia mwanadada Zuchu, basi Zuchu ameonekana kufarijika sana, kwa sababu kipindi hiki ni kipindi kigumu sana ambacho anapitia baada tu ya kuachana na msanii Diamond. Basi majonzi na simanzi zimeweza kumtawala kwa sababu Diamond amekuwa ni mmoja kati ya wanaume ambao alikuwa akiwapenda mapenzi ya dhati sana. Tumekuwa tukishuhudia mara kadhaa Zuchu anapokuwa moment fulani hivi kama za kuenjoy likizo na msanii Diamond, basi huwa anaonesha upendo mkubwa, lakini pia hajivungi akiwa na msanii Diamond Platnumz. Na baada tu ya msanii Diamond kuweza kudate na mwanadada Zuchu, basi amekuwa ni mtu ambaye ana furaha sana na hajawahi kabisa kuweza kufanya jambo lolote la tofauti na wala kumuudhi mwanadada Zuchu. Sasa haijajulikana ni sababu gani iliyopelekea wawili hao kuachana, lakini Zuchu anaonekana kufurahishwa sana na maneno ya Zari, kwani amekuwa maneno ya hekima, lakini pia amekuwa maneno ambayo yameweza kumfariji na kuweza Kuendelea mbele, kwani alikuwa ameonekana kabisa kukata tamaa. Siku ya jana tumeweza kushuhudia ameweza kutoa track yake ya 18, ya 11, wimbo wake wa Nimechoka, na wimbo huo unaonekana wazi aliweza kuuimba, labda alifahamu au alijua kuwa kuna siku msanii Diamond Platnumz atamuacha, na alipoachika basi akaamua siku ya jana kuweza kuiachia hicho kionjo cha ngoma yake. Unaweza kutembelea pale ukurasa wa Instagram ukaangalia kionjo cha huo wimbo ambao unajulikana kwa jina la Nimechoka. Ni wimbo ambao alimlenga kabisa msanii Diamond na alijua kabisa kuna siku itafika Diamond ataweza kumwacha, kwani maneno ya watu yamekuwa yakiongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii kuwa siku moja itafika msanii Diamond ataweza kumwacha mwanadada Zuchu, na hiyo siku imeweza kufika na Zuchu ameachika, na mpaka sasa hivi hajajulikana mahusiano hayo yataweza kurudiana au ndo imesha kutoka moja kwa moja. Na wasanii wengi sana mbalimbali wamejitokeza kuweza kumpa pole lakini pia kumfariji mwanadada Zuchu kwa hichi kipindi kigumu ambacho anapitia, kwa sababu maneno mengi sana yametapakaa kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki wengi sana wakiwa wanamzoza Zuchu kwa kumzomea kuwa umeachwa, umeachwa. Sasa hilo ni swala ambalo linamhuzunisha sana Zuchu na kumsababisha aendelee kujifungia ndani na asitoke kabisa. Lakini Zari baada ya kuongea na Zuchu na kumtia maneno ya faraja ameweza kumsababisha Zuchu aweze kuinuka tena na kujikunguta mavumbi ili mradi kuendelea kupiga hatua nyingine na aendelee na tasnia yake ya sanaa ya muziki. Tunajua kuwa mwezi wa 12 mwaka huu 2024 Zuchu aliahidi kuzindua au kuiachia albamu yake, ambayo moja kati ya nyimbo ambazo zipo katika albamu hiyo ni hiyo ngoma ambayo aliachia kionjo siku ya jana, track 11 ya Nimechoka, ambayo alimwimbia msanii Diamond Platnumz. Sasa hilo ni swala kubwa sana ambalo Zari the Boss Lady ameamua kulifanya kwa kumtafuta Zuchu kama mwanamke mwenzake, kwa sababu anajua kipindi ambacho anapitia Zuchu na yeye aliwahi kukipitia, kwa hiyo anajua sana ni kipindi kigumu sana, na hivyo basi ndipo alipoamua kuweza kumfariji Zuchu ili mradi tu asiweze kukata tamaa. Lakini pia unaambiwa alimwalika nyumbani kwake South Africa kama atakuwa na muda, ili mradi tu aendelee kujiliwaza, afike nyumbani kwake ili mradi tu aendelee kufurahia maisha yake tofauti na kukaa peke yake. Anakuwa na mawazo zaidi tofauti na atakapokwenda huko South Africa. Hiyo ni ofa kubwa pia mwanadada Zari the Boss Lady ambayo amempa msanii Zuchu kuwa anaweza akaenda South Africa ili mradi tu aweze kupunguza mawazo yake ambayo kwa sasa hivi anayo aliyopewa na msanii Diamond Platnumz. Ni maumivu makubwa ambayo Zuchu anayo kwa sasa hivi, kwani ni kipindi ambacho hajawahi kukipitia katika maisha yake, kwa sababu anadai msanii Diamond Platnumz ndiye mwanaume ambaye alikuwa akimpenda zaidi tofauti na wengine ambao amewahi kuwa nao hapo nyuma. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Zari kuonekana kumfariji mwanamke mwenzie Zuchu baada tu ya kuachwa na msanii Diamond Platnumz? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zimekiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.